Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Wewe unaenda kuwashtua watu wao wa Malawi, wewe mbongo. Unaenda vitu viwili tofauti.
Wapi na wapi? Lazima kuwa wakurostishe.
Ndio nikamuuliza sasa nani anayefanya kazi gereji humu? Akaniambia ni ndugu yake Azizi Adubu.
Mm.
Nikamwambia poa, tuombe Mungu. Akaniambia sasa unajua nini? Nikamwambia nini? Waona hii miezi wa 12 unakuja. Sasa mwezi wa 12 unakuja, kabla haija kuja Januari, yani hapa katika hizi siku ambazo watakuwa wamefunga hizi siku za sikukuu hizi, ndio zitakuwa siku nzuri kwetu
Mm. Mm. Za kwenda kuvamia.
kwenda kuingia mle ndani. Anambia mpaka yule mtoto anajua mpaka namba za alamu. Nikamwambia poa poa poa. Nikamwambia lakini ngoja mimi kuna mtu nitamtafuta nipate ushauri.
Shauri.
Nikamwambia Bunju, unaweza kulivunja shelf? Ushawahi kuvunja shelf? Anaambia mimi sijawahi kuvunja shelf. Nikamwambia katika Kunjani Azizi, au sio bwana Buju, nani alishawahi kuvunja shelf hapo?
Mm. Buju.
Anaambia mimi sijui. Nikamwambia sasa self ndo shelf.
Shefu self. Mm.
Sasa nakwambia mimi, wewe hebu tafuta katika watu watatu nani alishawahi kuvunja shelf?
Selfu.
Wewe mwenyewe umeshasema hujawahi, mimi mwenyewe pia sijawahi hata mara hii mara moja Babu Seif.
Sijawahi kuvunja. Mm.
Sasa tafuta katika hawa watatu, yupo? Kama hayupo, mimi hapa nitakupigia simu, nitakuuliza kuna mtu inabidi sisi tumtafu.
Pesha kazi hiyo za kuvunja.
Akanambia poa baba. Nani Kadiole. Sasa ananiambiaje? Nikamwambia mimi sina la kuambia, mimi naenda zangu kwa bosi wangu bwana napokaa. Ananiambia poa bwana, mimi naenda kupanda ISIS. Nikamwambia poa. Akaenda zake akapanda ISIS barabara kubwa.
Mm.
Mimi nimekaa nafikiria, ndo unaona Ubunju mbona anatafuta vitu vingine havijui.
Mm.
Anavitafuta vya nini vitu kama hivi? Basi Ijumaa ile mimi nikarudi zangu dukani.
Mm. Eh.
Yeye akaenda kupanda zake ice, mimi nikarudi zangu dukani.
Mm.
Nikawa nimekaa dukani pale mpaka jioni.
Eh.
Yule mwanamke anafunga duka, anaondoka na funguo zake, na mimi narudi zangu nyumbani.
Nyumbani.
Lakini nilipokaa nyumbani kule ile saa 12 ikawa kichwa kinaniambia hapana, Mani Kajole, nenda Guguletu.
Mm. Mm.
Na mshikaji wangu mmoja anaitwa Yandile.
Ya ndile. Mm.
Huyu jamaa ukimuona Babu Seif bonge la mtu, au sio?
Mm.
Lakini sura yake ni ya mtoto.
Ya kitoto.
Kwao ile ile NY11, au sio?
Eh.
NY10 nyuma yao, nyumba yao iko katika open space, yani kuna uwanja open space, alafu nyumba yao inaangalia ile open space, open space.
Open space.
Huyu jamaa ukimuona bwana mdogo Babu Seif, lakini huyu jamaa ana matukio ile mbaya.
Hatari.
Matukio ile mbaya ya Ndile huyu. Mimi alitokea tu kunchunuku. Unaelewa Babu Seif? Yani black niona mbongo nini au sio bwana, alitokea tu kunchunuku.
Alikuwa kukubali sana.
Kuna siku hiyo nilipita nje kwao, au sio bwana, akaniita, "Hey, Bongo man, come." Akaniita mpaka ndani kule. Akaniambia, "Bongo man, if you got any deal man, you can come and tell me. We can do the deal, the best deal. Oh, you don't trust me what I'm telling you? Come inside." Tukaingia mpaka ndani kwao ambao kuna chumba chake ndani. Kenda nikakaa kama hivi Babu Seif kwenye kenda akanitolea self, akanitolea briefcase ya bunduki tupu Babu Seif, ziko bunduki kama 10 mle ndani yale.
Kwenye kiti. Ile begi. Zimepangwa.
Pangwa fresh, zimepangika, kanifungulia, okay, see Bongo Man. That's why I told you, come with any deal and we're going same with you. I never steal from you. We're going to steal for another people, not you, Bongo Man. And then you know what I'm telling you?
Mm.
Mean East Coast. Yani yeye kundi lake anajiita East Coast. Na sisi hapa tunatoka East Africa. Nilo Babu Sefu.
Mm.
Sasa yeye alikuwa katuchunuku kwa ajili hiyo kwamba yeye ni East Coast na sisi ni East Africa.
Mm. You see?
Akanambia all we are brothers. Akafunga ile shefu begi la kalipeleka zake ndani. Na alivyolipeleka ndani. Sasa nini kilichokuwa kimenifanya mpaka yule mshikaji, au sio bwana?
Mm.
Kuna siku nilimleta mbongo pale akaja akakodisha bunduki.
Mm.
Nilikuwa nasikia tu kwa watu, bwana ukitaka bunduki kukodi nenda kwa Yandile anakodisha bunduki.
Yandile. Yandile.
Sasa kuna mbongo mmoja alikuja yani.
Mm.
Akawa anataka bunduki.
Bunduki. Ndio kampeleka.
Anaitwa Musa, huyo mshikaji anaitwa Musa huyo. Mtoto wa huku huku Kigoma, kwao Kigoma.
Musa Msomali huyo atakuwa.
Mweusi tu Musa.
Eh.
Mtoto wa Kigoma. Bwana Manikajole, bwana umeshakaa sana gugu letu mpaka huku Tambo Square kote mwenyeji huko, hebu tufanyie mpango bwana utukodishie bunduki. Kuna mtu ananinyanyasa sana mtaani kwangu ninapokaa bwana. Nikamuuliza mbongo au nani? Akaniambia mbongo. Anatunyanyasa ile mbaya huyu jamaa, mwili mkubwa sio. Mtoto wa Kariakoo sijui nasikia wapi Dar es Salaam, kwa bwana tufanyie mpango Manikajole. Ndio nikawachukua sasa nikaenda na wapo kwa wewe Yandile huyo.
Mm. Akakodi.
Bwana tukodishe bunduki. Bwana sikilizeni bwana. Mchizi namsikia anavyosema bunduki yake hii kwa siku moja unampa randi 400.
Mm.
Yaani ukiitumia leo kesho unairudisha. Ukikaa nayo tena siku ya pili ni randi 400 te.
800.
Sasa nikamuuliza yule Musa, sasa wewe Musa, huyo mbongo nataka kwenda kumpiga risasi au vipi? Anambia Manikajole, mimi sitakwenda mpiga risasi, mimi nataka niende nikamwekee biti tu. Yaani tuonyeshe mbavu kubwa sio, mimi nataka nikamwekee biti tu.
Nene.
Nikamwambia kweli kweli. Sasa nataka upewe risasi ngapi? Anambia mimi nipe hata risasi tatu tu. Nikamwambia yule Andile, bwana huyu endi kumpiga mtu wala nini, afuna kwenda kuteta na lo mtu
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
afuna kwenda kumchaisa lo mjita bongo man. So afuna bullet zingapi? Nikamwambia 3 man, mnyike 3. Kwa yule mjomba akaenda ndani akaja na risasi tatu, akamtilia kwenye magazini akampa.
Tatu.
Akamwambia hiyo. Musa akapewa bunduki, ile kupewa bunduki pale, ambaye haya, akamwambia twende zetu nje. Namuona kidogo yani sasa kwenda nje ana kitete acha kwenda nje sasa.
Anaogopa.
Naambia sasa nini? Mbona unaogopa? Twende nje. Wewe ushapewa bunduki umefunika, twende zetu nje, twende zetu tena. Ndio natangulia mimi natoka na yeye ananifuata. Katoka naye nikaingia ndani ya naye ndani ya senyenge zile. Nikapita naye Tambo Square nikamwacha alikokwenda mwenyewe, nikarudi.
Mm.
Sasa huyu jamaa alikuwa rafiki yangu ile mbaya. Basi yule mshikaji alikaa siku mbili hajarudisha ile bunduki ya watu. Siku anairudisha ile bunduki ananifuata mimi kwangu NY11 pale kwa mama pale. Anambia Manikajole, mimi nimekuja na ile bunduki lakini bwana mimi sina shilingi 200 bwana, nimerudi nimekuja na 600. Nikamwambia twende kwa Yandile. Manikajole ulimkosa bwana, sija kaenda kaniletea mwana. Anambia akuletee chochote, twende wewe mwenyewe umwambie, maana nikienda kumwambia mimi atajua hii 200 nimechukua mimi.
Mimi.
Nikaenda naye kweli mpaka kwa Yandile. Akaongea mwenyewe akampa 600 Yandile, akamwambia moja. Don't worry my brother. Mjomba akachukua bunduki yake akaipiga liana kwa juu, sisi tukatoka.
Na risasi alizitumia zile tatu.
Risasi katumia kwa alikokwenda.
Bunduki yake nikaachana naye.
Mm.
Basi yule jamaa Babu Sefu ndo alitokea hapo sasa, ndo tukaanza kuwa rafiki mimi na yule.
Na yule ndo akamkumbuka sasa.
Nikamkumbuka, ngoja mimi nitamfuata Yandile, nimekwenda kumwambia kuhusiana na hii issue.
Issue.
Basi Babu Sefu sikulala ile siku ile Ijumaa ile, kushuka msikitini kuja nyumbani ile ile saa 12 ile, nikageuka huyo nikaenda zangu Guguletu. Kweli sikufika kule kwa mama, nikaishi hapa hapa NY10. Kuingia kwa kina Yandile nikamuulizia, nikamwambia bwana Yandile ambile town man azabuya ngoko ngoko. Nikawa nimekaa pale kwao nje namsubiri.
Yeye.
Babu Sefu wa Majita wanaoingia hapo mwenyewe utajua kweli nyumba ya Magengi Star, alafu nje ina magari hivi. Yaani ile nyumba.
Lakini design.
Yaani magari kibao, mi Ford, mi BMW, sijui nini. Mara huyo kaja anaendesha Ford.
Mm.
Bongo man, uyanilinda ila mina man. Nikamwambia yes man, Yandile ndiya kulinda hapa man.
Mm.
Ni buya ngapa ekseni man. Naambia nimekuja hapa mapema tu. Niambile man kusebenza bana. Ndiyabuya ngoko man.
Mm.
Unilinde ngapo man. Au yafuna kushala pagati man. Nikamwambia nafuna kushala pagati man. Akaniingiza ndani sitting room kwa mama yake. Nikawa nimekaa.
Mm.
Fanya mambo yake kukarudi, ndo sasa nikawa naongea naye bwana. Yandile iko na idili man, iko na pale man, iko na shelf, iko na imali ndani. Anambia hii shelf inayo imali, nikamwambia inayo imali man.
Anatoka mapema wafuata.
So yafuna ndoni.
Wafuata anatoka mapema saa 12.
Ufuna ndoni polo hii shelf man. Nikamwambia hiyo shelf sisi tuyafuna kuivula man.
Mm. Nenda.
Tuyafuna kuivula tuitate imali pa nje, pagati man.
Mm.
Naambia hiyo shelf, anaambia hii shelf mnaitaka nini? Naambia sisi tutaka tuifungue tu tutoe hela iliyokuwa ndani. Akaambia mwaifuna imali man, iko na imali. Mmeienza nini man? Kaambia nia na Christmas man. Kuna kuenza pale nia na Christmas. Christmas naambia ya. Basi Christmas mzabuya ngapa man. Mzantata mimi na zahamba songe. Anaambia sasa ikifika wa muda Christmas ninge pale nimfuate yeye tuondoke naye pamoja.
Yeye muondoke naye.
Nikamwambia Zandile man. Uyaivula hiyo shelf. Anaambia bongo man. Zozindo man, zozindo kan man. Anaambia hayo mambo madogo tu hiyo.
Kazi ndogo tu hiyo.
Nimekaa naye ndani pale Babu Sefu naongeana naye, mara ameingia tena majita
Mm.
kama watatu hivi. Yaani zile namba zilivyoingia tu pale ndani kuziangalia tu mimi mwenyewe nikasema hapa hii namba hii kweli hapa kwa machizi.
Namba chafu hizo. Chafu tatu hiyo.
Hapa kwa machi huyo bi mkubwa wao bonge la mama.
Machizi.
Kila anayekuja humo ndani bi mkubwa lazima mtolee macho.
Mwangalie nani
Alafu na watoto wote wa kiume, watoto watano wote wa kiume.
wa kiume.
Sasa na huyo ndugu yao yule Zandile huyo watatu, huyo kazi yake yeye kupiga magari tu. Yaani anapiga gari anabadilisha sijui nini nini, gari zinapelekwa Mozambiki, zinapelekwa Zimbabwe, Zambia, anauza.
Tanzania.
Anauza, anaingiza hela. Ana mayaja akiwa bro.
Hatari.
Chana naye. Ngambia Zandile mimi ndiamba bwana. Wewe hamba ubongo man, yama. Au wabonele majita man wabalega man. Anambia au umeona machizi ni ndio maana unakimbia. Ngambia moja man aikona man. Anambia ndia kubona man, wabonile majita man na hapa man. Ndio maana uyamba mda kwetu man. Aikona man, aikona man. Anambia sio hivyo bwana. Anambia umeona machizi ndio unakimbia. Sio hivyo bwana. Ngambia anibalekile majita mimi na bwana, siwakimbii machizi. Anambia moja man. Zozindo ziambile man. Kamnandi man uzabuya ngapa untate mina tuzamba man. Kaambia moja man. Natoka pale kwenye ile nyumba. Babu Sefu nje. Nimekaa namba chafu tu Babu Sefu. Nyingine zimekaa ndani ya mindinga mle.
Au Babu Sefu wa nje hamna gari ya kijingajinga. Kila ukiangalia Volkswagen GTI sijui nini, yani gari za bei mbaya mbaya tu nje. Yaani Babu Sefu kama sio kichaa wako huwezi hata kukaribia yale maeneo. Kuna watu wamekaa, yani kuna watu wamekaa pale nje ya ile nyumba ile, yani kuanzia asubuhi mpaka usiku mtu kakaa tu kwenye kiti.
Waogopa. Habanduki.
Anaangalia tu watu wanaoingia katika ile nyumba.
Nyumba. Chafu tatu ile.
Yani abanduki. Alafu wao sasa wale wanachoringa baba yao, au sio bwana?
Mm.
Ni jenerali sijui wa klasi ngapi huko Pretoria.
Mm.
Unajua Wakosa wanaoa kama hivi, si Waislamu, wanaoa wake wawili watatu.
Tatu wa
Sasa kawale kawaacha pale Cape Town, alafu ana mke mwingine Pretoria.
Pretoria. Mm.
Nimemwona ndani kama hivi mmekaa picha kama pale, yule bandila anaonyesha, utamuona utata mali. Kamwangalia yule mzee anafanana ile mbaya na yule mjomba. Bonge la mtu eh. Huyo siku hiyo sikuenda hata kwa mama.
Mm.
Sikuenda kwa bi mkubwa Babu Sefu. Nikageuza huyo nikarudi zangu Rylands. Sema acha nirudi zangu Rylands.
Mm. Kufikiria si?
Rylands tena nikafika home Babu Sefu, nikawa nimetulia pale nyumbani.
Mm. Mm.
Sema da, lini na mimi Mungu atakuja kuniwekea sawa nitulie.
Mm. Aha.
Fika ndani Babu Sefu, naona sasa kulikuwa kwa kubaya bwana.
Mm.
Nafika ndani Mr. Lee kisharudi pale nyumbani. Alafu kumbe kaja na yule Shaki sifundi yule.
Mm.
Ile nyumba imewekwa kamera yote, au sio bwana eh? Mpaka kule ndani kwangu kama vile imewekwa kamera pia.
Chumbani mpaka chumbani kwako.
Imewekwa kamera.
Hii.
Na nikamwangalia Shaki, Shaki anambia, "Abdul, you see today Mr. Lee bring the new camera. All the place you close the camera until in your room you can go to see it." Nikaenda nikaangalia nakuta kamera. Nikamwambia okay. Lakini chooni hamna. Nikamwambia okay. Shaki anambia, "Abdul, you know Mr. Lee, he love you my bro. Mr. Lee, he love you."
Ah.
Anambia Mr. Lee anakupenda.